Mwenyekiti, nchi yetu inaongozwa kwa katiba, sheria, kanuni na taratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa muda sasa tukiwa kwenye mabaraza na vikao vya kamati hatumuoni mkurugenzi, tunamuona kaimu mkurugenzi, na taratibu ziko wazi. Mkurugenzi anapokuwa na safari kunakuwa na kibali maalum, lakini pia anayetoa kibali cha barua ni nani? Anakaimu ofisi ya mkurugenzi, kinatoka kwenye ofisi ya dasi. Sasa ni muda mrefu hatumuoni mkurugenzi, na kuna maswali yanayoulizwa kwa mkurugenzi, majibu yake yanakuwa hayajitoshelezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nilikuwa naomba nipate majibu namna ambavyo ofisi ya mkurugenzi inakaimishwa.
Nilionao hapa, tutauliza maswali yote ya kimaendeleo, maswali ya kiutumishi. Mwongozo naona kama hauniongozi, lakini swali lako ni zuri sana. Kwenye maswali inapaswa liulizwe kwenye nafasi ya sehemu yake, sio kwenye maswali ya papo kwa papo ambayo ni maswali ya kimaendeleo. Na ndio maana ukisoma pale kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10, zote zile zinatupa mwongozo wa kuuliza maswali ya usimamizi na utekelezaji. Labda mkurugenzi.
Kiti kibali anachotakiwa kupata mkurugenzi ili atoke inatoka kwa rasi na dasi anapewa nakala. Ndio utaratibu mwenyekiti, kama alivyosema mjumbe. Ofisi zinaendeshwa kwa kanuni na taratibu na sheria. Mwajiri wa mkurugenzi ni rasi na ndiye anayetoa ruhusa, na kimsingi mwenyekiti, mkurugenzi anaenda kwenye majukumu ambayo ni ya kikazi. Naomba kuwasilisha.
Yake Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna majibu ambayo yamejibiwa hapa ambayo ndani yake nami nilikuwa na maswali nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema mwongozo unasema sisi tuzungumzie habari za maendeleo na nini, ili mwisho wa siku kuweka sawa maswali yetu, tuwe tunasomewa hiyo kanuni na tuwe tunajua ni nini kilichoandikwa. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muda mrefu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma hajaonekana kwenye vikao ambavyo yeye ndiye katibu kwenye vikao vyetu. Mkurugenzi hajaonekana, amekaimisha mkurugenzi mwingine. Je, unayo nakala ya kumtambua mkurugenzi aliyokaimishwa ili aweze kujibu maswali tunayouliza wajumbe? Asante Mheshimiwa.
Nimeagwa na mkurugenzi kuwa atakuwa na semina ya kitaifa yenye masomo ya uchaguzi Dodoma. Kwa hiyo mpaka sasa nilitegemea angekuwepo kwenye kikao, yuko njiani, anaweza akawasili wakati wowote tukashirikiana kwenye kikao hiki. Kwa hiyo taarifa hizo za kuondoka kwake kama mwenyekiti